Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea katika kukumbushana katika masiku haya matukufu matakatifu, afdalu ayami dunya, tunakumbushana kuhusu mambo yanayofungamana na madhambi, tukiwa tunaendelea kueleza uovu wa madhambi. Leo tuishike hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipowakusanya muhajiruna akawaambia, ya ma'shara almuhajirin, khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw min qablihim ila akhir alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia muhajirin, khamsun, kuna mambo matano, idha butulitum bihinna, pindi mutakapoonjwa na hayo mambo matano mukayafanya, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na najilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala musiyapate. Mambo matano haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia muhajiruna, kwa maana nyingine musiyafanye, na namuomba Mwenyezi Mungu yasiwafike haya madhambi matano, musiyafanye, na kumkiyafanya kuna mambo matano yatawafika, lakini namuomba Mwenyezi Mungu yasiwafike. Ni yapi? Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, haitodhihiri uchafu wa zinaa, haitodhihiri uchafu wa liwati, fi qaumin qattu, katika kikundi cha watu, katika jamii, katika nchi, katika serikali, katika dunia, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa kutaenea miongoni mwao maradhi ya kuambukizana. Wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw min qablihim, na maradhi ambayo kwamba watu wa nyuma hawajui maradhi kama hayo. Watu waliotutangulia hawajawahi kuona maradhi kama hayo. Pindi mutakapokuwa na tabia hii mujue itawafika. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelieleza ni kwamba lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, mpaka tukawa tunatangaza mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba ule uchafu uenee, ule uchafu uenee, tukawa watu wengi ni wazinifu, watu wengi ni LGBTQ. Tazimaliza alfabeti zote, mwanze na A mpaka Z. Sasa haitokuwa watu wako katika hali kama hii, alafu hata yu'linu biha, wakawa watu wanatangaza, twataka haki yetu, twataka haki yetu. Watu wa LGBTQ waseme hivyo, na wazinifu vile vile waseme hivyo. Uchafu ukawa unatangazwa waziwazi. Leo jamani, wameruhusu watu waogelee wanawake kifua wazi. Sema si wanaume waoga kifua wazi, na mwanamke aoneshe mambo yake waziwazi, la mania.
Hazuiliwi. Watu wanayatangaza maovu. LGBTQ, kila mmoja ana haki ya kufanya anachokitaka. Mtu wewe ni mume, you can identify as a woman, na wewe ni mwanamke, you can identify as a man. Hakuna neno. Mume na mume mweza kusagana, mke na mke mweza kusagana, sege mnege. Na watu wakawa wanatangaza. Kuna sidewalks zingine zimepakwa rangi ya rainbow kusymbolize gayism and lesbianism. Mambo yako wazi wazi leo duniani, hata hawaogopi. Tujue ya kwamba hali ikifika kama hiyo, hali ya madhambi ikifika kama hiyo, illa fasha fihi muttaun, kutaenea miongoni mwao maradhi ya kuambukizana, sexually transmitted diseases, madhambi ya kuambukizana. Leo maradhi ya kuambukizana ni mengi, kina gonorea, kina syphilis, kina ukimwi. Yote ni kwa sababu uchafu tumeupokea kisha tukautangaza. Wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, na maradhi ambayo kwamba waliotangulia hawayajui. Leo kuna maradhi, kila aina ya maradhi. Lau wale walioko kaburini waliokufa miaka 100 iliyopita waambie kuna maradhi haya, waambie hatujui maradhi haya. Kuna kensa, kensa maradhi gani? Wao wenyewe watashangaa kwamba sisi wakati wetu kulikuwa hakuna maradhi kama haya. Maradhi kama haya yanatoka wapi? Maradhi kama haya yanatoka wapi? Ni kwa sababu ya uchafu wetu, ni kwa sababu ya uchafu wetu, ni kwa sababu ya maasi yetu. Leo watu wanatangaza zina wazi wazi. Leo watu wanatangaza liwat wazi wazi. Leo watu hawaogopi tena kuidentify kwamba yeye ni gender gani, yeye yuko alignment gani. Mtu hata haogopi, mtu yujifakhiri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba madamu tutakuwa ni wachafu, tujue ya kwamba maradhi yatakuja. Madamu tutaingia katika uchafu wa zinaa, na tuingie katika na uchafu wa liwati, na tuingie katika uchafu wa kila aina ambao kwamba tuko nao leo, maradhi ya kuambukizana yako. Na maal asafi shadid, Waislamu tuko katika mambo kama haya. Waislamu tunajihusisha na mambo kama haya. Waislamu tunayafuata mambo kama haya. Na wako ambao kwamba ni katika dada zetu, kwa sababu ya pesa utakuta mtu anakimbilia katika uchafu kama haya. Kwa sababu ya dhiki ya maisha utakuta mtu anakimbilia uchafu kama huu. Kwa sababu ya kukosa imani mtu anakimbilia katika uchafu kama huu. Kwa sababu ya ufukara mtu anakimbilia katika uchafu kama huu. Mtu anajiuza mwili wake, mtu anajiuza heshima yake, mtu anajiuza kila kitu chake kwa sababu ili apate na yeye pesa. Na maal asafi shadid, kuna na wanaume na kuna na wanawake ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku pesa, amewaruzuku mali, wanawaharibu watoto wetu wa kike, wanawaharibu watoto wetu wa kiume, wanawaita watoto wetu wa kike, wanawapromise money, wanalala na wao, wanauharibu usichana wao ili wawapatie pesa, ili wao wanufaike na pesa. Na ni mambo ambayo kwamba yako katika mujtama, ni mambo ambayo kwamba hatuwezi kuyapinga. Kwa hivyo ni jukumu la kila mzazi atuchunge sisi watoto wao. Ni jukumu la kila mzazi ajue mtoto wake saa zote yuko wapi. Hakuna freedom ya kupita hapo, hakuna huria ya kupita hapo. Leo wasichana wetu wataka my dress my choice, Anataka kuvaa anavyotaka, anataka kwenda anakotaka, hajui kwamba anajiexpose kwa watu kama hawa. Watu kama hawa wanatafuta wasichana wenye tabia kama hizo. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, madhambi yameenea, uchafu wa zinaa umeenea, uchafu wa liwati umeenea. Na katika mambo ambayo kwamba yataharibu mujtama ni kwamba sisi tutakubali zinaa iendelee, fahsha iendelee, liwati iendelee, tujue ya kwamba maradhi yatafuata baadaye. Kama ni ukimwi utafuata baadaye, kama ni STDs zitafuata baadaye, kama ni maradhi mengine ambayo kwamba hayakweko yatafuata baadaye, kwa sababu ya uchafu ambao kwamba sisi wenyewe binadamu tunatenda kwa mikono yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultani alayhim. Walam yanqusu almikyala walmizan, na watu hawatopunguza katika mizani, na watu hawatofanya uasherati ama uharibifu katika biashara. Illa ukhidhu bisinina, isipokuwa watapatikanwa na chaka, ukame. Wa shiddati lmauna, na maisha yatakuwa magumu. Wa jawri sultani alaihim, na viongozi watakuwa majeuri juu yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia wale ambao kwamba watafanya injustice in measurement, watafanya kutoleta uadilifu katika mizani. Kwa lugha nyingine, wale ambao kwamba watakaofanya dhulma katika biashara, tende zimeingia bila taksi, bei iko pale pale, hupunguzi bei. Bidhaa yako ni substandard, unabadilisha mfuko, unaweka mfuko mwingine, inaonekana bidhaa yako ni bidhaa mpya, bidhaa yako iko up to standard. Bidhaa yako ni ya zamani, unabadilisha expiry date, unaweka expiry date ya sasa. Walam yanqusu almikyala walmizan, wala watu hawatopunguza katika biashara. Illa ukhidhu bisinina, isipokuwa tutaingiliwa na ukame, kwa sababu sisi tunafanya injustice katika measurement, hatufanyi uadilifu katika biashara, tunafanya udanganyifu katika biashara. Tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuletea chaka, atatuletea ukame, wa shiddatil mauna, na maisha yatakuwa magumu. Twayaona leo kila mmoja alalamika maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Kullu wahidin minna, kila mmoja wetu analalamika hilo. Kila mmoja wetu anakubali ya kwamba maisha ni magumu, na kila mmoja wetu anashuhudia ya kwamba maisha ni magumu. Kullu wahidin minna anaona jambo kama hili. Wajawri sultani alaihim, na ujeuri wa viongozi juu yao. Leo angalia dunia nzima, wale viongozi tuliowachagua wenyewe ni jeuri juu yetu. Wale viongozi ambao kwamba wamewakilishwa juu yetu wanatunyanyasa, wanatukandamiza, wanatuweka chini, ni kwa sababu walam yanqusul mikyala wal mizan, tumekataa sisi wenyewe kuwa wakweli katika biashara. Tumekataa sisi wenyewe kuwa waadilifu katika biashara. Tumekataa sisi wenyewe kuwa ni wakweli katika biashara. Wacha balaa itupate, wacha tabu itupate, wacha ukame utupate, wacha maisha magumu yazidi na yazidi na yazidi, kwa sababu ya kutokuwa waadilifu katika biashara.
Leo ni wangapi leo wanadhulumiana katika biashara? Leo ni wangapi leo wanarushana katika biashara? Juzi mmoja ameweka oda ya madini ampelekewa michanga. Mchina amewekewa oda, amekuja amenunua kwa mtu hapa madini, badala ya mtu ampelekee madini ampelekea michanga. Na ni mambo mangapi katika serikali zetu yanatokea kama haya? Na ni mambo mangapi katika biashara zetu yanatokea kama haya? Umeletewa kitu ambacho kwamba si kizuri, unafanya, unabadilisha, unaweka bei yako, unabadilisha expiry date, unaweka expiry date nyingine, unafanya uongo katika biashara. Na tukiona ukame umezidi, tukiona maisha yamekuwa ni magumu, na tukiona viongozi wamekuwa ni wajeuri, haya mambo matatu ikiwa twayaona leo, tujue ya kwamba tumefanya urongo katika biashara. Tuna taksir katika biashara. Sukari kilo 50 umeweka kilo 49. Mchele kilo 25 umeweka kilo 24. Tende ni za 2020 unasema ni za 2024. Yote haya ni udanganyifu ambao kwamba sisi kama wafanyibiashara tunafanya. Sisi kama watu ambao kwamba tunashughulika na mambo ya biashara tunafanya. Tunaharibiana biashara zetu. Tunatiliana fitna katika biashara zetu. Tunatiliana uharibifu katika biashara zetu. Tunawaumiza watu katika biashara zetu. Tunawadhulumu watu katika biashara. Ndipo leo tunaona ukame, ukame ukiondoka mafuriko, mafuriko yakiondoka ukame, the cycle goes on and on and on. Ndipo tukaeleza katika siku za kwanza, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Uharibifu tunaoona, fasad tunaoona, mbadiliko wa hali tunayoiona, maisha namna yanavyoelekea, bidhaa namna zinavyopanda, kila kitu tunavyoona, bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu ya matendo yetu. Dhiki zetu tunazileta kupitia matendo yetu, taabu zetu tunazileta kupitia madhambi yetu. Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, insha Allahu taala, kesho tutaendelea haya katika haya mambo matatu ambayo kwamba yamebakia, ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatahadharisha hawa muhajiruna wa Madina waliotoka Makka kwenda Madina. Haya mambo matano musiyafanye, ikiwa mutayafanya mutafikiwa na mambo matano. Jambo la kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw min qablihim, ya kwamba madamu uchafu wa zinaa utaendelea, uchafu wa liwati utaendelea, kisha watu watangaze katika ma social media, kwenye TikTok live, mtu ajitangaze kwamba yeye ni mtu kadhaa, yeye ni fa'il na mafuul, isipokuwa kutakweko na maradhi ya kuambukizana, kina ukimwi, kina gonorea, kina syphilis, na maradhi ambayo kwamba miaka ya nyuma ilikuwa hakuna, leo tunayoyaona. Na jambo la pili, walam yanqusu lmikyala walmizana illa ukhidhu bisinin wa shiddati lmauna wa jawri sultani alaihim. Hatutokuwa ni wakweli katika biashara, hatutokuwa ni wakweli katika mizani, hatutokuwa ni waadilifu katika biashara zetu, isipokuwa tutapatikana na ukame, tutapatikana na shida ya maisha, na viongozi watakuwa ni majeuri kwetu sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.